27 mwezi wa kwanza tunategemea kuwa na bonanza kubwa la mashabiki wa timu mbili kubwa nchini, timu ya Simba na Yanga. Bonanza hilo linahusisha wabunge na watumishi wa bunge ambao ni mashabiki wa timu hizo mbili. Kwanza kabisa niseme haya ni maono ya Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika aliona ni vema katika kuimarisha mahusiano ya taasisi mbili kati ya bunge, lakini kati ya bunge pamoja na taasisi za mpira kwa maana ya Simba, Yanga na TFF, akaona tuandae tukio kubwa kama hili ambalo linahusisha hizi timu. Lengo kubwa ikiwa ni kampeni ile ile ya kwanza mahusiano kazini kati ya sisi wabunge, lakini mahusiano kati ya sisi na timu ambayo na taasisi ambazo tunafanya nazo kazi, lakini nyingine ni kwa ajili ya kuimarisha afya zetu kama wabunge na watumishi. Kauli mbiu yetu ambayo tunaenda nayo ni utani wetu ndio umoja wetu. Kwa hiyo utani kati ya Simba na Yanga ndio umekuwa ni mmoja kati ya msingi wa kutengeneza umoja katika taifa letu. Kwa hiyo tuliona ni vyema tukaja na idea ya kuwa na bonanza hili kubwa ambalo limedhaminiwa na benki kubwa ya Azania Bank ambayo wamedhamini tukio zima kuanzia vifaa lakini na majukumu mengine mbalimbali ambayo wanaenda kuyafanya kwa ajili ya tukio la tarehe 27. Hapa tulipo tuko na viongozi wa Simba, tuko na viongozi wa Yanga, lakini tuko na viongozi wa Azania Bank. Ndugu waandishi habari, mategemeo makubwa kwenye tukio la tarehe 27 ni kwamba tutakuwa na ushindani kwenye michezo yote, takriban michezo 23. Tutakuwa na michezo 23. Michezo 23 yote itachezwa katika muktadha wa Simba na Yanga, na viwanja vitakavyotumika ni viwanja vya Jamhuri hapa Dodoma. Na nitumie nafasi hii kualika mashabiki wote ambao wanatusikiliza walioko Dodoma na karibu na Dodoma kusogea siku hiyo, na kiingilio ni bure kabisa. Kwa wajeni na sisi, ratiba itaanzia hapa Bunge saa 12 kamili asubuhi kwa matembezi na kuelekea pale Jamhuri, na baada ya hapo tutaanza michezo mbalimbali pale, na tunategemea kuwa na mgeni rasmi ambaye ni rais wa TFF Wallace Karia ambaye kwa sasa yuko kule African, lakini anategemea kufika kwa ajili ya kushirikiana na sisi. Mbali na Wallace Karia, lakini tutakuwa na viongozi wengine ambao wako katika bunge. Tunategemea kuwa na spika wetu pia anaweza kawepo, lakini ratiba zikienda vizuri hata Mheshimiwa Waziri Mkuu pia tutakuwa naye. Kwa hiyo hao wote watakuwa katika zile timu ambazo wanazishabikia na katika michezo ambayo wanashabikia timu hizo. Kwa hiyo ni waombe sana waandishi wa habari mtusaidie kuwafikishia taarifa wa Tanzania kwamba hili ni lengo la kumuunga mkono Mheshimiwa Rais katika kuinua na kusapoti michezo nchini, lakini pia kutengeneza umoja wa kitaifa katika majira haya ambayo tunaenda na kauli mbiu ya kulijenga taifa letu kwamba utani wetu ndio umoja wetu.
Sisi Azania kazi yetu kubwa leo ni kukabidhi vifaa, lakini tuseme tu kwamba Azania tuna binafsi tunakubali na tunaiona kazi kubwa ambayo serikali inaifanya kwenye swala la afya, na ndiyo maana tukaona ni vyema wao watunga sera wetu ambao muda mwingi wanakuwa hapa kwa ajili ya kutunga sera ambazo pia zinasaidia kwenye uendelezaji wa hii swala la afya na michezo, tudhamini mpambano huu. Tunatambua pia michezo ni uchumi, kwa sababu kwenye michezo kunapatikana fedha. Michezo ni mahusiano, kama vile ambavyo kauli mbiu inavyosema kwamba umoja wetu, utani wetu ni umoja wetu. Lakini tunaona katika maeneo mengi kwamba michezo ndiyo ambayo inadumisha pia amani ya nchi yetu tunapokuwa pamoja. Hivyo ni swala la muhimu, na katika hilo basi tukaona ni vyema tushiriki kwenye udhamini wa mwaka huu. Tumedhamini vifaa vyote vya michezo pamoja na mambo yanayoambatana na shughuli nzima ya zoezi zima la bonanza hii. Bonanza imeandaliwa vizuri na ili ya kiwango cha juu kabisa. Hivyo tunaomba Watanzania walioko karibu na jiji hili la Dodoma wapate kushiriki kuona jinsi ambavyo michezo inakwenda. Hatuna zaidi ya kusubiri hiyo bonanza hiyo siku ya tarehe 27 mwezi wa kwanza.
Kwa upande wetu kama klabu ya Simba tumekuja Dodoma kwa ajili ya kuwapa support wabunge ambao wanaiwakilisha Simba, na sisi tupo hapa kuwapa support kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa bonanza hili.
Na siku zote mnajua inapokuwa Simba na Yanga, hata iwe mashindano ya kuku, kuna ile kwamba haiwezekani tu, lazima zibebe hisia na kuonesha kwamba tupo tayari katika kujiandaa katika hilo. Na Mheshimiwa Sata hapa aliniambia yeye kama captain wa timu ya wabunge, wao wapo tayari na wana hasira sababu walitukimbia Mapinduzi Cup, wamekuja huku, kwa hiyo tutakutana vizuri kabisa. Tuwaombe mashabiki wa Simba ambao wapo hapa Dodoma na karibu wajitokeze kwa wingi. Hatunaga jambo dogo sisi hata siku moja, na tunaamini kabisa kwamba tunaenda kufanya vizuri. Au unasemaje captain?
Naitwa Cosato Chumi Gaza, mbunge wa jimbo la Mafinga mjini, lakini pia ni captain wa timu ya bunge, kiungo mchezeshaji. Mara ya mwisho Simba na Yanga tumecheza kama wabunge mwaka 2017. Na nakumbuka Yanga walitufunga 5-2. Baada ya hapo wakakimbia, hawakutaka tena kucheza na sisi. Kwa sababu mechi ile najua walichokifanya, walituvizia kina Mohamed Mchengerwa, kina Ridhiwani, kina Antony Mavunde. Kwa hiyo tunawashukuru Tanzania mmewaleta. Sasa kile walichokimbia toka 2017 hatimaye 2024 wanakuja kukutana nacho hapa Jamhuri. Kwa mashabiki waje na wataona mchezo mzuri. Kila aina ya mchezo utakaoshiriki mtaona utacheza kwa viwango vyake na kwa kuvutia. Kama tulivyosema, utani wetu ndio umoja wetu.
Hamna mzaa kabisa.
Habari za asubuhi ndugu zangu waandishi wa habari. Ni furaha kubwa kwetu sisi klabu ya Young Africans kujumuika pamoja na waheshimiwa wabunge kwenye Bunge Bonanza mwaka 2024. Awali ya yote nianze kwa kutoa pongezi zangu za dhati kwa Azania Bank kwa kuweza kudhamini bonanza hili na kuhakikisha yale yote mazuri ambayo wabunge waliyofikiria yanakwenda kutekelezwa siku ya Jumamosi kwa maana tarehe 27. Lakini la pili, kwa Azania niwapongeze sana kwa ambaye alitengeneza jezi na akachagua jezi hii kuja kwenye mkutano wa waandishi wa habari. Kimsingi jezi hii ukiitazama ni jezi, lakini kwa jicho la ndani hili ni bango, kama utakuwa umenielewa vizuri. Hapo kuna tano alafu kuna kwa hiyo kimsingi Azania pia ametuletea bango kwenye mkutano wa waandishi wa habari. Hongereni sana bwana Azania. Yuko wapi? Hongera sana bwana. Hongera sana. Umetukumbusha na umetukosha. Wewe hujafurahi?
Sijafurahi.
Uongozi wa Young Africans kwa kuchukulia uzito wa tukio hili, siku ya kesho inshallah wote tutakuwa hapa Dodoma, wote kuanzia rais wa klabu yetu Engineer Hersi Said, makamu wa rais, wajumbe wa kamati ya utendaji na sekretariat yote. Yaani kimsingi kesho tunafunga ofisi pale Jangwani, tunahamia Dodoma. Maana yake ni kwamba hatutaki kucheka na mtu huku Dodoma. Ikishatumika tu logo ya Yanga kwenye shughuli yoyote, alafu akawepo na Kolo pembeni, basi samahani, wakawepo na Simba pembeni, sisi kama Yanga hiyo tena sio shughuli ndogo. Hiyo ni shughuli ambayo tunaichukulia kwa umakini mkubwa na kwa userious mkubwa kwelikweli. Kwa hiyo niwaambie waheshimiwa wabunge ambao ni mashabiki wa klabu ya Yanga, nyie nendeni mkautwange. Mambo mengine tumeshayafanya sisi. Shanielewa. Nendeni mkautwange, tupo nyuma yenu kuhakikisha wananchi wanafurahi. Na kama unavyofahamu, Yanga haijaonekana muda mrefu ikicheza hapa, na hata tunapata mashaka na sisi pengine Dar es Salaam kule watu wanaomuuma sana macho, pengine watu hawaioni Yanga. Sasa kesho leteni burudani pale Jamhuri siku ya Jumamosi tarehe 27, watu wakafurahi. Hawa ndugu zetu wamekumbusha wenyewe historia yao ya goli 5 ambao mliwapiga mwaka 2017, lakini klabu yenu ya Yanga ikaendeleza hizo goli 5 mwaka jana tu hapo, na tunaamini inshallah na tarehe 27 tutaendeleza wimbi hilo hilo la ushindi mkubwa. Lakini kwa sababu kauli mbiu yetu inasema utani wetu ndio umoja wetu, Na pale michezo iko mingi, ikiwapendeza waheshimiwa, kwenye ule mchezo wa kukimbiza mayai tuwaachie. Sisi tukawatwange kwenye netball, tukawapige kwenye football, lakini wafia kukimbiza mayai tuwaache hawa wakimbize mayai. Tuwaachie wakimbize mayai wasitoke kata. Hata kidogo kienda kwenye kumbukumbu, inaonekana Yanga walishinda michezo mingine, Simba wakimbiza mayai wakashinda. Kwa hiyo wachezaji dhaifu kesho wapangeni pale kwenye mayai. Si ndio bwana mheshimiwa? Kufikia hapo niseme asante na tuwakaribishe sasa mashabiki wa Yanga ambao wako hapa Dodoma na mikoa ya jirani, mje siku ya tarehe 27 kwenye viwanja vya Jamhuri pale kuanzia asubuhi. Mambo mazuri yatakuwa pale, klabu yenu Yanga itakuwa pale, waheshimiwa watakuwa pale, mje tufurahi pamoja kama ambavyo kauli mbiu yetu inasema, na utani huu uendelezwe na furaha ya pamoja iwepo.
Majina, mimi naitwa Ramadhan Suleiman Ramadhan, ni mbunge wa jimbo la Chake Chake na ni shabiki nguli wa klabu ya Dar Young Africans. Kesho kama alivyosema msemaji, tarehe 27, kwanza kesho tuna zoezi la kupokea uongozi wa klabu yetu pendwa. Tarehe 27 ndio tukio lenyewe. Kapteni wangu wa Bunge Sports ambaye kwa sasa hivi tunaenda kwenye atakuwa kapteni wa Simba, amekumbusha historia hapo 2017 kwamba tuliwafunga goli 5. Mimi nataka niwakumbushe kwamba hao wote waliofunga goli 5 kipindi hicho bado wapo na ni wachezaji wetu. Mheshimiwa Mwigulu Nchemba yupo ambaye alikuwemo kwenye mechi hiyo na alitupia. Mheshimiwa Mchengerwa yupo, Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete yupo, Mheshimiwa Mavunde yupo, Ahmed Juma Ngwali yupo, wote hao wapo. Lakini sasa hivi moto umeongezeka zaidi. Kuna damu changa ambazo hazikuwepo kipindi hicho zimeongezeka, zipo. Wao wanajua moto wa Mheshimiwa Simai Sadiki hawa mbunge wa Nungwi. Wanajua ufundi wa Mheshimiwa Ramadhan Suleiman mbunge wa Chake Chake. Na ndio hao wanaotegemewa kwenye Bunge Sports na wote wako Yanga. Sasa sijui kesho watajifichia wapi. Kwa hiyo tunawakaribisha sana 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 mashabiki. Sisi upande wetu wa timu ya Yanga tumejitayarisha na tunaahidi kutoa dozi nzito. Kama walikula 5, kesho wanaenda kula zaidi ya 5. Sijui watajifichia wapi. Tunaahidi kushinda kwenye football na kwenye michezo mingine. Dada zetu wa netball pia wametuambia mambo ni mazuri, kuna basketball, kuna riadha, tutakimbizana kwenye volleyball. Kote huko tunaahidi kwamba timu ya Yanga itashinda. Utani wetu ndio umoja wetu. Ndugu waandishi wa habari, tumekuwa na utani mkubwa sana ndani ya bunge, sisi mashabiki wa Simba na Yanga. Lakini utani wetu ndio unatuunganisha, tunakuwa ndugu, tunakuwa marafiki kwa sababu ya utani wetu. Siku za mechi tunataniana, lakini zikimaliza mechi tunarudi kwenye kamati, tunafanya kazi pamoja. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana uongozi wa bunge chini ya Mheshimiwa Spika kwa kukubali jambo hili na Benki ya Azania kwa kulidhamini na kutuletea mai yetu. Kwa hiyo ndio nilichotaka kukisema.
Bonanza linafanyika kuanzia saa 12 hadi saa 6 mchana. Kwa hiyo michezo itafanyika hiyo majira ya asubuhi. Jioni tutakuwa na dina ya kwetu viongozi na watumishi wa bunge hapa, lakini kwa asubuhi tutakuwa na hiyo michezo. Kwa hiyo wananchi wasidhani michezo ni jioni. Michezo itaanza asubuhi na inamalizika saa 6 mchana.